Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki jioni hii ambapo unasikiza ni Baraka 1 TV, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Karibuni sana kwenye matangazo yetu ya jioni. Ni wakati mzuri ambako unapata nafasi ya kuweza kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki, kutuma mitazamo, maoni yako pia na mapendekezo yako ili kuweza kuleta maboresho ndani ya ujenzi wa taifa letu. Lakini pia hakikisha usiwe mrefu sana, dakika zisiende zaidi ya 5 kama ni mitazamo, lakini kama ni maelezo pamoja na taarifa uliokuwa nayo kutoka sehemu ambako unapatikana unaweza kwenda hadi dakika 15. Na tujaribu pia kutokutumia kauli za uchochezi, kauli za ubaguzi na pia kauli zisizokuwa na maadili ya kitaifa. Unajua hii ni TV ambayo inasikika duniani kote na tuna kila sababu ya kuweza kuwapea watu nafasi ya kuzungumza kile ambacho kipo kwenye mitazamo yao binafsi. Tusikilize kile ambacho wananchi wako nacho.
Rajabu, mimi nafurahi sana kwa habari ya ndugu yetu Martin Fayulu kwa kuwakatala hawa wa makaoko hawa kusema kama si Wakongomani. Si ni kweli, si Wakongomani, na wao wanajijua kama si Wakongomani. Hii sauti bwana Rajabu, hii sauti wafikia Wakongomani wote. Hawa jamaa kwa Wakongomani, kama gisi Rajabu anatoka kufasiria hapa, ni Wabelgiji njo waliomupatishia Rais Mustafa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, ndio walimupa ule muzigo ya wale Wanyamulenge ama Wanyarwanda. Hii neno nilisemaka sterdilie. Sasa huu ujumbe wafikie na wazungu, sababu wazungu tunajua wao ndio wanaomiliki Afrika ama dunia na mambo wanayoyafanya kwetu kwa kututia sisi tukue kama vile vichekesho hivi, maana tunakuwa kama vile vichekesho sama mamidoli sama popi kama vile kuna komande bitu moya hivi, sio vizuri. Sawa na wao wanafariki, Mungu yupo. Kweli kwa hii tabia yenyewe wazungu wanatuonesha na wamalizi shida ya Kongo, na wao ndio walisababisha hili. Walifikirie kwanza, sababu kawa walifikirie wazungu ndio shetani ule Mungu aliyomtupa hapa chini ya ardhi, sababu hatutendei haki, hatutendei haki. Yeye ndio anatufunza kila kitu, yeye ndio anatengeneza kila kitu, tuko tunamtizama yeye kwa makazi yake, ndio na sisi tunapata angalau riziki.
Hana kitu.
Sasa utatufanyizia maigizo ya hivi kwa ajili gani tu? Wewe unaleta ule mtu mwenyewe tabia ndio mbovu. Sumugeuze basi, labda wewe ndio uko unamtembeza vibaya kwa masilahi yako, kwa mafaida yako, sababu aache kuumiza wengine, aache kuangamiza wengine. Hii ujumbe bwana Kabonga iwafikie na wazungu, sababu kwa namna gisi tunavyoona tunaona sio watu wazuri.
Jambo bwana Rajabu, nimefata maoni yako ya mchana na zaidi sana nilipika point moja, na point hii ilikuwa ni point ambayo ulikuwa umezungumzia, ilihusu ile movement ya ndege ya MONUSCO, yaani MONUSCO kutembea hapa na pale hapa na pale kutoka Kavumu hadi Minembwe. Mimi nimeishi kwenye MONUSCO zaidi sana, niliwahi kuishi Beni, maeneo za Butembo, Goma. Najua MONUSCO ni nini. MONUSCO ni watu japo kulikuwa kwa kichwa yake kuna watu ambao ni mtu ambaye anatoka Amerika inayosapoti gouvernement serikali ya Kinshasa sasa, lakini MONUSCO haiaminiki. MONUSCO c'est l'appui des rebelles.
Ulize wanani wanalo watakwambia MONUSCO inawapelekea vitu, hawakuwaomba hawakufanya nini, lakini MONUSCO itapeleka wanaenda na munitions, yani munitions wanazipeleka MONUSCO. Mimi sitaogopa hata kama watafuta mtu. MONUSCO si ya kuaminika sana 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 sana, zaidi sana vikundi vya kutoka Bangladesh, vikundi vya kutoka Pakistan, vikundi vya kutoka India, usiviaminie sana. Ndio maana walifukuza kwa MONUSCO, walifukuza watu wa Tanzania sababu walifanya lolote kutaka kumaliza vita, na ndio ilisababisha. Nakumbuka wakati Mamadou alienda, ni hiyo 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 tu, wakati wamemaliza hiyo MONUSCO. Tuna watu wametumika na MONUSCO, ndugu zetu wametumika na MONUSCO. Mimi sikutumika na MONUSCO, lakini nawajua 99% MONUSCO ni watu wabaya sana, na hapo haitatusumbua kusema ni watu wengine ama wanafanya movement zao kwenda kuratifier, kuanza kuona namna vita vinaweza kusitishwa. La hasha, hiyo ni uongo mtupu sana sana sana. Lakini jua kama MONUSCO ni watu ambao ni wachochezi sana, ni kama wana biashara yao, hatujui ni biashara gani ambao wanataka. Ukiona wale wamekuwa na nguvu sana sasa, walikuwa sababu waliona hakuna namna ndege kutoka labda sehemu za wenzao wale nyoka mkubwa sana na kuwapelekea sasa watumie tu Kavumu, sababu wako free kwenda Goma, kutoka Kavumu kwenda Bukavu, kwenda maeneo yote ambayo ina vita. MONUSCO ni watu wabaya, wasinisikie vibaya, lakini MONUSCO ni watu wabaya, wanajuliwa sana. Hiyo ndio oni langu. MONUSCO ni ya kuambia na MONUSCO ni ya kuuliza lengo lao ni nini, ni lipi na watatufikisha wapi, hadi lini watakuwa wanafanya jambo zao, yani mambo haramu ya kutesa watu. Hawana humanisme ndani ya roho zao, hawana humanisme ndani ya plan yao, yani ya kuleta amani katika nchi ambazo wanashikilia, yani mahali pote MONUSCO wanaita UN deployment, hawana roho ya utu, wako kwa biashara biashara. Okay, sawa sana sana.
Wewe salama salama ndugu, vipi hali? Narudia sio juu ya mission, ni alerte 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 kutokana na situation ya mu region ya niko na information sur ya source yangu yenye inanipatiaga ma information ilinambia avec certitude puisque iko mu batu wenye badécideur, alinambia kama palikuwa réunion Kagame alirentre, sikumbuki siku gani alirentre, mais la veille avant rentrer balikuwa washamfanyia rapport ya gisi watatuattaquer, donc watatuattaquer ngambo zote Walikale. Hivi vyote mliona juzi na jana ilikuwa balle d'essai. Hivi vyote nimeshampatia rapport iko kunani ebo peke bana huyo jamaa naambia ni attaque, ça passe ou ça casse. Maana yake réunion ilifanyika, rapport iko kumeza ya Kagame, akisema go batatuattaquer. Kisha mainformation anipatia baisha déployer munition, baisha déployer basoda, baisha déployer kila kitu, itakuwa attaque ya kudéstabiliser na Burundi kubenye nambia banaespérer que bitakuwa plus grand que bya bipitikaga Uvira. So tubakie vigilant, kama uko na watu basûrs wenye unaweza wapatie information wapatie. Donc hivyo vitakuwa hivyo toka nasema na négociation, inaambia vile vyote ni ile stratégie yabo, talk and fight, unaona. So tusizubali, tusizubali, tusizubali. Bazalendo, bapatriote bote ba FARDC, bapatriote banataka pigania nchi babijue. Nisha pase ku nani kuba autorité na ebo wenye niko na manimero zabo, nishapatia hiyo information. Inaweza kuwa saha ni saha, narudia ndani, saha ni saha. Hivyo utakuwa na sasa wanaenda kufanya ma négociation ni bongo bila ma vérification, abamo ndani, abamo ndani. So kama sisi tutaendelea kuikala tunawaza kama ennemi, uangalie tangu tuanzage hivi vitu banakamataka fasi tunabakia hivyo, sasa tuko tunaongea masambla za nini, banapabakia banaongea, kesho wanafanya tena oh vérification, wata vérifier nini? So bambie ba autorité vraiment hakuna kitu ya blague, nchi kwa danger ni attaque bana yake itakuwa ya mwisho, na sero wanasema Itakuwa ya mwisho juu bapénétrer mazones zenye zitatudéstabiliser kujiorganiser kufanya nini, tunarisquer kuanguka mbaya. Merci sana bwana, bonne chance.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari ya leo? Kwa kweli ninamshukuru Mungu Papa Rajabu kwa matangazo kutupa habari gisi nchi iko natembea, tunasema asante kwa sababu kabisa unapotupa habari sisi tunajisikia kufurahi na kukuwa na moyo wa kutulia, sababu wewe unajua kutupeleka vizuri katika habari zako. Mungu akubariki ndugu yangu. Nilipenda kusema hivi ni juu ya Martin Fayulu. Martin Fayulu engelilomba sisi kama vile raia ya Kongo, sisi kama vile wanatifs du Congo ambao tuko nje ya Kongo, tunaomba kwanza gouvernement ya Kongo imshughulikie Fayulu, kiongozi ambaye iko mmoja wa viongozi wa upinzani. Tungelilomba Fayulu afungwe, tungelilomba Fayulu afungwe kwa jibu gani? Fayulu haiko politicien, lakini twamuona Fayulu kuwa ni mkosa adabu na hata chanje chini budongo evuye damu. Sisi kama vile wanatifs du Congo, bazaliwa ya Kongo, hatuwezi mchagula mtu mwenyiko na esprit kama vile Fayulu alivyo. Hii maneno ya ukuwa naambia Fayulu nani président seme hastahili, hastahili kuzalilisha jina ya rais na iko kiongozi ambaye iko mu pays, hawezi fanya vyenye président iko anafanya, atafanye nini? Sie tunajua ya kwamba iko pale, hata iko anajisemesha juu ya Banyamulenge, tunajua ya kwamba iko nyuma ya Banyamulenge, sababu ni mtu mwenye iko manipulé na Moise Katumbi, iko mtu mwenye iko manipulé na Joseph Kabila. Sasa wakati anaweza kusema ya kwamba Tshisekedi hajui kuongoza, hastahili kuongoza mu miaka yenye iko mbele, na mwenzake njo mwenye iko kiongozi mwenye tuko naye kwa leo, yeye hajulikane kome kiongozi, ni alikuwa mwanamemba wa wanasiasa na siasa yake tulishaka igundua ni voyou, hana maturité ya kuongoza taifa. Ndio kusema kwamba Fayulu tunalomba, tunalomba, tunalomba gouvernement ya Kongo imushughulikie, imushughulikie, wamufunge Fayulu atiwe ndani ya jela, ndio vile tunasema, sababu iko mkosa adabu. Asante, ile ndio nipenda kusema nikujulishe Papa Rajab, juu tukiendelea kuappuyer mabêtises mu pays, tukiendelea kusikia kila mtu anafanya anasema vyenye anataka, na mara moja banaona kama hakusema kitu ni mubaya, lakini kama banamkamata banamtupa ndani, wengine bapoliticiens batajua gisi ya kujicorriger na batajua gisi ya kutembea. Mais rais wetu naye anakuwaka na lenteur, yuko na lenteur, inafaa ajicorriger kwa ajili ya lenteur, sababu batu kama bale ni batu ya kushughulikiwa sana sana kabisa sana, bashughulikiwe, gouvernement bashughulikie, rais apane ruhusa, bamutafute, bamukamate, afungwe juu ajustifie juu ya nini anakuwaka na maneno ya kumdharau président mwenye anaongoza taifa. Mwenye anadharau taifa anatudharau sisi kama vile raia. Mtu hawezi kudanganya aseme au adharau mchungaji wa kanisa. Ukidharau mchungaji wa kanisa, maana yako umedharau kanisa yote mzima.
Sisi tuko bainjilisti, tunajua maturite za kanisa, tunajua uongozi wa kanisa inapaswa kutembea namna gani. Njo kusema kwamba Fayulu inafaa gouvernement ya Kongo waangalie gisi ya kumshughulikia. Sisi raia benyi tuko mapei za nje, tulikimbia nchi juu ya mateso na magumu yenye tuko tunapitia. Tunaomba Martin Fayulu akamatwe, awekwe jela. Politike yake kwanza prison imufundishe gisi anapaswa kuitwa politicien. Njo vile ndugu Rajabu. Neno la pili, tunashukuru, tunaendelea, watoto wetu wanaendelea kufanya kazi kwa milima ya nyanja za juu, hata huko Nzibira, huko Walungu. Tunasikiliza, tunakufuata kwa makini kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki rafiki yangu, kwa kweli uko unanikumbuka kila siku. Tusalimiane Bwana, tusalimiane. Mungu akubariki.
Vous nous faites ce reproche d'avoir été trop diplomate, je peux vous le comprendre. Mais vous devez savoir que un civil comme moi qui n'a, mais vraiment alors là, aucune notion militaire, et qui n'en a jamais d'ailleurs eu de sa vie, le premier réflexe lorsque une telle situation arrive, c'est bien sûr celui de la diplomatie. Mais je dois vous avouer aussi que c'est après avoir fait une analyse sincère. Vous vous rappelez qu'en 2023, c'était au moment de la campagne électorale, je crois que c'était le dernier jour de la campagne électorale, j'avais parlé d'escarmouches. Et aujourd'hui, je voudrais vraiment profiter de cette occasion pour m'excuser devant le peuple congolais, pas parce que je n'avais pas envie, que je me suis dégonflé, comme on dit, mais simplement parce que j'avais reçu de fausses informations concernant notre armée. Et si aujourd'hui, d'ailleurs, vous voyez toutes ces sanctions, ces interpellations qui sont prises, c'est l'une des conséquences. C'est-à-dire qu'il y avait une réalité qui nous avait été cachée dans cette armée. On ne va pas à la guerre avec une armée qui est totalement désorientée, décomposée, désorganisée. J'ai dit il y a quelques mois ici, en parlant de l'état dans lequel j'avais trouvé notre armée, en disant que nos militaires étaient vraiment à l'état de clochard. Il y a une certaine opinion qui s'en était offusquée, mais ce n'était pas faux. Lorsque vous avez des militaires qui sont appelés au front, mais qui sont dans l'incapacité d'y aller sans leur famille de civils, femmes et enfants, parfois mineurs, incapables d'y aller en les laissant seuls derrière parce que dès qu'ils se déplacent, ils n'ont plus de place dans le camp où ils habitent. Lorsque vous avez une armée où les militaires n'ont même pas de tenue, n'ont même pas d'armes ou de munitions pour aller au front, comment vous appelez ça? Et est-ce que vous pouvez imaginer ou projeter de faire une guerre en ayant une telle situation? Je ne crois pas. Il faut donc se rendre à la réalité et essayer de jouer sur toutes les possibilités, les manettes que nous avons. Et nous avons, moi je peux le dire aujourd'hui, fait vraiment des exploits parce que pendant qu'il y avait cette guerre, nous, nous avons mobilisé les ressources nécessaires afin de pouvoir monter cette armée en puissance. Aujourd'hui, je peux le dire, oui, l'armée est montée en puissance, mais il reste encore certes beaucoup de choses à faire, mais nous avons réussi aujourd'hui à remporter des batailles. Nous n'avons plus une armée de capitulaires, une armée, parce qu'en plus, ce que j'oubliais de vous dire, quand je parlais qu'on m'a caché des choses, c'est le degré d'infiltration ennemie dans notre armée. Ça veut dire des agents ennemis, des gens qui étaient dans notre armée qui, au fil des mixages et des brassages qui se sont faits, soi-disant Suite à des accords de paix, ont fini par miner cette armée de l'intérieur. Ce sont des choses qui ne s'aperçoivent pas comme ça à l'œil nu, mais qui, pour ce mal que nous avons vécu, ont apporté le bien de l'information. Aujourd'hui, nous savons que notre armée avait été infiltrée, notre armée avait été minée de l'intérieur et détruite de l'intérieur, parce qu'il y avait des plans machiavéliques visant à prendre une partie de notre territoire national. C'est ça la vérité. Et donc, face à cette dure réalité, on n'avait pas d'autre choix que de jouer la diplomatie au maximum. Et je crois que ça nous a réussi. C'est aussi une autre arme, la diplomatie. Vous ne devez pas la redouter. Et donc, je ne pouvais pas être préparé à la guerre. J'ai été surpris, mais Dieu merci, j'ai pu trouver les moyens, mobiliser les ressources nécessaires pour renforcer les capacités de notre armée. Et aujourd'hui, c'est pas encore terminé, c'est vrai. Il y a beaucoup de recrues en formation, il y a beaucoup de commandes qui ont été passées. Enfin, nous sommes en train de monter l'armée en puissance. Il y a des réformes, encore d'autres réformes qui vont arriver, parce que nous avons compris. Nous avons compris que la République démocratique du Congo, avec ses 9 voisins et les opportunités qu'elle peut offrir, est susceptible d'être l'objet de convoitises et convoitises pouvant parfois amener certains à des dérives. Et donc pour ça, nous devons nous défendre et apprendre à bien le faire. C'est à ça que j'ai travaillé, que je continue à travailler avec le gouvernement et ça se passe bien. Dieu merci.